Bwana Yesu asifiwe. Ya sheria zote zilizowekwa katika nchi hii yetu ya Tanzania, mimi niseme ya kwamba sioni umuhimu wa hizo sheria kuwepo, sioni faida zake, sioni umaana wake, kwa sababu sheria hizo hizo ndizo zilizosema ya kwamba kila mtu abudu kwa namna aonavyo, kikubwa tu asivunje sheria na amani ya nchi. Lakini pia sheria hizo hizo ndizo zilizosema kwamba hakuna kosa ambalo mtu atahukumiwa pasipokuwa na faini endapo atafanya kosa la uhaini. Yaani ikiwa utafanya kosa la uhaini, pengine hapo ndipo naweza usiweze kujitetea na wala kutoa namna yoyote ya kuweza kudhamini. Tutazungumza katika mambo mawili hayo, lakini moja kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile ana kanisa ambalo ni Kikosi Kazi cha Injili, bila shaka linafahamika, ambalo kwa mtu yoyote aliye na ubinadamu na utu anayetambua kwamba mwanadamu alitakiwa aishi katika njia hii, mwanadamu aishi katika maisha haya, anaweza akawa anajua kwamba huyu mtu kanisa lake ama anachokihubiri kina utu na ubinadamu. Lakini ndilo moja kanisa ambalo sasa linasumbuliwa sana na viongozi wa nchi kusajiliwa kwa lenyewe. Tafikiri ni mtu anafuatia kusajili madawa ya kulevya. Kaenda Dodoma mara nyingi sana anafuatia usajili, lakini mpaka leo hii hajakamilisha usajili kwa kitaifa. Lakini sababu inakuwa ni ipi? Pengine kwamba kanisa lake linafanya maovu. Ni kanisa ambalo limesaidia vibaka wengi, majambazi wengi, wala rushwa wengi, wauaji wengi, wagomvi wengi, na watu ambao walikuwa ni vibaka waliokuwa hawawezi kufanya kazi zao wenyewe na kuweza kujitegemea. Lakini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mimi hapa ni mojawapo ambaye sikuwahi kuamini kwamba kijana ninaweza nikaishi maisha yangu binafsi tu pasipo kumlemea mtu na pasipo kumtegemea mtu kumtegemeza, lakini leo hii naishi pasipokuwa na tegemezo yoyote ile, na maisha yangu nimeyaweza mwenyewe binafsi, najivisha, najilisha, na hata kwenye jamii ninayoishi ni mtu ambaye nina faida sana. Lakini wapo watu wengi waliokuwa ni vibaka. Ukienda pale airport Mbeya, wanamshukuru sana Mbarikiwa Mwakipesile kwa namna ambavyo ameweza kubadilisha, wakiwepo akina Doni, akina Donae, akina Robert Mwaikilwa, watu wengi sana pale wamebadilika. Lakini leo mchungaji huyu ndiye anayekataliwa usajili na ndiye anayezungushwa, tafikiri anafuatia kusajili wa kusajili vitu ambavyo ni haramu katika nchi ya Tanzania. Lakini wale viongozi pengine ambao wana makanisa ambayo yana tabia nyingi mbaya, wanaziniana umumu, wanapigana, ni wala rushwa umumu, ni watu ambao bado washirika wao na tabia ambazo hazipendezi, hao ndio wamesajiliwa. Sasa sheria ukiangalia kimjibu wa maana yake ni kwamba imewekwa sababu ya kuzuia uhalifu. Sasa Mbarikiwa akajaribu kuzuia uhalifu kupitia watu wanazuia wasiibe, wameacha kuiba kweli, wasitumie madawa ya kulevya ambao kimjibu wa sheria ni kosa, wasiache kupigana, wasiache kuwa ni wala rushwa, wasiache kuwa ni majambazi, wasiache kula vya wengine bila kufanya kazi ya kwao wenyewe. Leo hii ndio anayesumbuliwa. Sasa mimi swali langu na wewe ambao unanisikiliza hapa kwamba je, unaweza hata kama ndio wewe mwenyewe unaweza kuwa unaona umaana wa sheria hizi kwamba zina maana ama zina msaada juu ya maisha ya wanadamu? Utakuta kwamba hazina msaada, lakini tuachilie hapo. Nimezungumza jambo lingine la kuhusu kwamba mtu anapokuwa amekosa kosa pekee ambalo pengine halina faini, kosa ambalo linakuwa ni la uhaini. Lakini Mbarikiwa Mwakipesile aliwekwa jela kwa sababu ya kutokuwa kuendesha taasisi isiyokuwa na usajili, lakini usajili alifuatilia, wao ndio hawakutaka kumsajili. Lakini baada ya kuwa amewekwa mahali mle, alihukumiwa pasipo kujitetea. Sasa mimi moja kitu ambacho nahoji tu ni kwamba ndo wewe umefanywa hivyo, ndo ndugu yako amefanyiwa vile, unaweza ukaona umuhimu wa sheria kwamba uko wapi? Kimjibu ama kiharaka tu ni kwamba hata kama ungelikuwa ndo wewe, huwezi ukaona umuhimu wa sheria kuwepo, kwa sababu ikiwa mtu huyu kahukumiwa moja kwa moja jela, hata kama amekaa miezi 4, hiyo nasuna miezi 4 na nusu, huyu mtu tayari ameishi mazingira ambayo kutakiwa aishi.
Kwa sababu pale ikiwepo faini ama kifungo, lakini sasa faini ya kupigwa moja kwa moja kupewa nafasi ya kusikilizwa, lakini sheria zao zinasema kwamba mtu asikilizwe. Sasa najaribu kuangalia na kutafakaria kwamba je, sheria hizi zina umuhimu gani kwetu sisi wananchi ama watu pengine ambao tunakuwa hatuna wakubwa kule juu? Unakuta kwamba zina umuhimu wote, na ndio maana nasema kwamba je, sheria za nchi hii sioni umuhimu wa kuwepo, mimi sioni, kwa sababu kama zitakuwa zikijaribu kuchuzi baadhi ya watu wenye ardhi fulani ama watu ambao wako kwenye position fulani, alafu watu wanyonge ndio wenyewe pengine wanaobaniwa, huwezi kuwa na umuhimu wote wa kuwepo sheria, kwa sababu sheria hazifocus kwa pale wa viongozi tu wale wa juu, zinalenga wananchi aliye na kipato, asiye na kipato, aliye na maisha ya chini, asiye na maisha ya chini, aliye na ndugu wa juu na asiye na ndugu wa juu, wote zinawalenga kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa mimi sioni umuhimu wa zenyewe. Kwa hiyo mimi niseme kwa haya, sioni umuhimu wa kuwepo. Kama maisha zitakuwa zikitungwa lakini hazifanyi msaada wote ule, sina imani kama zinaweza kuwa na umuhimu wote ule. Haziwezi kuwa na umuhimu. Huwezi kuweka kitu ambacho hakikusaidii na ukaona kusemea kwamba ni kitu ambacho kina umaana wake. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi ukaweka kitu hakikusaidii alafu wewe ukajua ya kwamba kitu hiki pengine labda kina msaada juu ya maisha yako na hakifanyi msaada ambao unataka upate, alafu ukiona kwamba ni cha maana. Binafsi sioni umaana kuwepo sheria za nchi, sioni umaana, kwa sababu ikiwa zitakandamiza watu wanyonge, watu ambao pengine hawana uwezo, hao ndio zitakuwa zinawataki sana. Lakini mtu ambaye yupo chini, ambaye pengine ana wakubwa juu, ndio zinajaribu kumwataki na kumfocus na kumlenga sana, ila wenye uwezo haziwataki. Sioni umaana wa kuwepo, sioni umaana wa kuwepo. Kwa hiyo yote utakayosikiliza wewe jua, sioni umaana wa kuwepo sheria hizi, kwa sababu ikiwa zitakuwa zikipendelea watu walio na uwezo na wasio na uwezo ndio zinajaribu kuwataki, sioni umaana wa kuwepo. Yangu ni hayo. Amen.